Heshima yako.
Asante bro, unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu, pole sana.
Bana, asante sana. Nashukuru Mungu afya yangu inaimarika. Lakini nashukuru pia Watanzania wameniombea dua kubwa, nimelikava mapema. Lakini kubwa leo ni siku kubwa. Nadhani kila Mtanzania anajua kwamba mafahali wawili katika soka la Tanzania wanakutana. Kubwa zaidi, sisi tulikuwepo hapa kama siku 4 zilizopita katika kuhakikisha kwamba tunawashawishi fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi kabisa kuishangilia timu yao. Timu yetu imekuwa bora kabisa. Slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Nadhani mnaona uwekezaji ambao tunafanya, ukiona kina Gibril Sillah, wakina Akamiko, wakina Faisal Toto, wakina Sopu, ni wachezaji wa kaliba ambayo wanakwenda leo kuamua matokeo. Leo ni mechi kubwa, Yanga tunawaheshimu, lakini kubwa zaidi tumewaombea Mungu wapiganaji wetu ili at least na sisi pia msimu huu pia tumekwenda klabu bingwa, kwa maana tuna msemaji wetu Hashim Ibwe, msemaji wa klabu bingwa, lakini pia tunataka tuiheshimishe nchi pia kwa kupata ili kombe. Kubwa zaidi tumejipanga na tuombeeni Mungu. Lakini kubwa zaidi niwaambie fans wa klabu ya Azam FC, ukiangalia majira haya watu wanaingia wengi uwanjani. Ukiangalia kushoto hapa unaona mzee wa Azam Supporter ameingia. Ukiangalia huku kuna balozi wetu Bwana Zungu. Hii inamaanisha nini? Hii inatoa taswira kwamba fans wengi wa klabu ya Azam FC wamekuja kutuunga mkono. Kwa nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru wazee wa Rick Media na Bonge Media kwa lengo tu la kutengeneza, kwa sababu mahusiano ya mpira ni kuhakikisha kwamba taarifa zinafika. Kwa hiyo sisi tuwashukuru, lakini kubwa tuwaambieni tu kwamba sisi tuna jambo letu, afe kipa afe beki, Mungu atujalie.
Kumbe leo ni mechi ya mafahali wawili, yani nikajua fahali mmoja yuko Dar es Salaam, hapo kuna fahali mmoja.
Hapa mechi ya mafahali wawili, kwa sababu ukiangalia tumeenda klabu bingwa, lakini pia tumekutana. Unadhani fainali hii ya pili pia tumekuja hapa, ambayo nyingine tulicheza Tanga msimu huo wa mwaka jana, msimu wa mwaka huu tunacheza hapa. Hii inamaanisha nini? Tumekuwa wakubwa na sisi malengo yetu kuwa wa kimataifa zaidi. Kwa ndio maana tukisema mafahali wawili, kwa sababu wote tumekuwa na rekodi nzuri na wote tumekuwa na mafanikio makubwa, lakini leo patachimbika, Moto utawaka.
Moto utawaka. Zungu.
Unamalizia Zungu wa Champions League. Zungu wa Champions League.
Mtaani wanasema mnavimba sana.
Hatuvimbi, lakini ni matunda ya Champions League. Unajua unapokuwa unaenda kucheza Champions League lazima uonekane unavimba, uonekane yani utaambiwa una kila kitu. Kwa sababu ya nini? Ya Champions League.
Tunga kashamaliza hapa leo.
Mimi niseme tu, sitaki kuzungumza mengi na nazisubiri dakika 90 ambazo ziko bora kabisa, dakika 90 za jasho na damu, kwa sababu kombe la CRDB tunalitaka na tunalitaka kwa nguvu kubwa, nguvu ambayo haisemeleki. Kwa hiyo tumejipanga, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Zanzibar vizuri na tunasubiri tu mchezo uanze, tuchukue cha kwetu basi. Mimi nafikiri mchezo ukishamalizika mnifuate, tutaongea mengi, lakini sasa hivi tusubiri mchezo.
Tunga hii mechi
Wala kwanza hebu imba kidogo bana. Katoka Dar es Salaam bwana huyu.
Nasema mkono mmoja, mkono mmoja, mkono mmoja weka juu, mkono mmoja, mkono mmoja, mkono mmoja weka nu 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 nu, wananuna tukiwafunga Yanga wananuna. Nasema mkono mmoja, mkono mmoja, mkono mmoja weka juu, siufate usiufate, siufate moto nu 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 nu, unanuna, unamnunia nani we unanuna. Show ya leo ni show ya Bini mwana wa Zaidi, anairudia tena Return of Bini mwana wa Zaidi, anapiga show hatari huyo mtu, huyo tunamuita ninja. Amalizi mechi bila kupasuka. Pacome anakaa pembeni anamaliza kazi yake. Bini mwana wa Zaidi, show ya Bini leo. Tunakutana tena ndani hapa.
Kwamba getini hapa hapo kuingilia hapa.
Bwana Tunga, kwenye mchezo wa leo anazungumzwa sana Faida Sufi, Zanzibar finest. Bwana, sisi tunaichukulia kama vita ya Wazanzibari. Huku kuna Feisal, huku kuna Mudathir Yahya basi.
Kuna Mudathir Yahya basi.
Kuna Ibrahim Abdalla Baka.
Baka.
Bwana Tunga, kwani nyinyi hii vita mnaichukuliaje? Ni vita kweli au ya kawaida?
Sisi uzuri bwana, ukiangalia tu hata records ya magoli, Fei ana magoli ambayo aitaka apate kiatu cha dhahabu. Hii inatoa taswira kwamba Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye ukisema Zanzibar Finest ni kweli Zanzibar Finest, na tunatarajia na tunaomba Mungu inshallah kwamba Fei mechi ya leo aweze kutuheshimisha. Yani mechi hii Fei akishinda itakuwa tumefurahi sana fans wa klabu ya Azam FC, lakini ndio maana unaona tumejitokeza kwa wingi kwa sababu tuna uhakika wa wachezaji wetu wako katika quality ya juu. Pia nimshukuru bosi wetu Yusuf Bakhresa, amefanya uwekezaji mkubwa kabisa. Nadhani mnaona wa Colombia wengine wako mjini Dar es Salaam. Kuna fans wengine, kuna katibu wa mashabiki huyu hapa.
Ukitaja Mkolombia, unamjua mtu aliyeshusha Geita? Aliyeshusha Geita huyu hapa.
Kuna mtu mwingine tena huyu hapo. Lakini kubwa zaidi bwana, niwaambie tu fans wa klabu ya Azam FC leo wajitokeze na waje kifua mbele, kwa sababu hapa kama tuko uwanja wa nyumbani, hii neutral ground, tunataka pia kuiheshimisha klabu ya Azam FC. Tunataka kuiheshimisha nchi pia. Tunataka kuiheshimisha kabisa brand yetu ya Azam Football Club. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru, lakini tuwaambie tu baada ya mechi tutakuwa na sherehe inshallah.
Bwana Tunga, mimi nina swali moja kwako. Tumemsikia msemaji wa klabu ya Young Africans amesema hii ni zaidi ya fainali, hii ni mechi ya heshima. Amesema wao kama ni kisasi kitajulikana baadaye baada ya kuwa wameshafanya mabalaa ndani ya uwanja wanakabidhiwa kombe lao. Wewe una maoni gani?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hizi mechi ni mechi kubwa na timu zinazocheza ni timu kubwa. Huwezi ukasema katika hizi timu mbili ukasema kuna timu itamfunga mwenzake goli nyingi. Umeona eh? Hii ni mechi kubwa, ni fainali kubwa. Hii ni fainali ambayo inaamuliwa goli moja, goli mbili. Ni fainali ambao wachezaji wa kisasa, ukiangalia wachezaji wetu wako kwenye quality na pia wachezaji wangu wako kwenye quality, na ndio maana fainali hii imeletwa sehemu bora kabisa, neutral ground, ili kuweza kuleta ushindani uliokuwa mkubwa. Sisi tunajiamini na tuna uhakika, ndio maana tumekuja na kwa wingi kabisa kuhakikisha kwamba tunahamasisha fans wetu waweze kuwashangilia timu yao. Lakini kubwa, kuna mtoto mmoja aliongea tulipokuwa kule katika tawi la Mpendae tulipokuwa nafungua, alimwambia Fei, tuna umoja, tunamwamini one day yes. Tunaamini leo inaweza ikawa ndo one day yes. Kuna wimbo umeanzisha one day yes, na imani ile one day yes itakuwa leo. Lakini pia na katibu pia wa mashabiki hapa Tanzania. Bwana katibu, hebu muda wako pia. Wewe ushaanza kunibana wewe.
Bwana, mnaenda kucheza na Young Africans leo.
Ndio.
Nyinyi mashabiki wa Azam mmejiandaa kwa moyo, kwa furaha au mnaona wenge wenge kidogo?
Tunakwenda kucheza na Young Africans leo. Mchezo wetu utakuwa ni mchezo mzuri sana wenye kuvutia, ni mchezo wenye hadhi ya fainali ambao kila Mtanzania anatamani kushuhudia huu mchezo wa leo. Sisi kama mashabiki wa Azam FC tumejipanga kweli kweli kwa ajili ya kusupport timu yetu, na tumekuta hamasa kubwa sana ya mashabiki wa Azam FC ambao wako hapa Zanzibar. Hamasa yao ni kubwa sana, jitokeza kwa wingi sana kwa kuhakikisha kwamba leo lazima tuchukue hili kombe.
Uwezo huu wa kuchukua kombe mnao mbele ya Young Africans?
Kwa kuiangalia Azam FC kwa timu ilivyokuwepo na kikosi chetu, lazima tuchukue hili kombe. Tuna timu bora, tuna wachezaji ambao ni bora zaidi, tuna mwalimu ambaye ni bora zaidi. Leo lazima tuchukue hili kombe.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bila kusahau kuna kitu kimoja ambacho watu wanakuwa wanakisahau. Midfield Tanzania hii anayemilikiwa na wakala mkubwa kuliko wote unamjua? Feisal Salum anamilikiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.